Anaulizwa, anasema hivi, kullama ulqiya fiha fawjun. Hii ni Suratul Al-Mulk, samahani. Kila kundi litakapokuwa likitupwa motoni, saalahum khazanatuha, yule mlinzi wa moto atawauliza, alam yatikum nadhir, jamani, niye mnaingizwa humu, hakuna mwonyaji aliyokuonyeni aliyotahadharisheni? Qalu, watasema bala, kwani kad jaana nadhirun, waonyaji wa kutuonya alikuja, fakadhabna, lakini tulipinga. Wa qulna ma nazala Allahu min shay'in, kwamba Allah hajaleta lolote, in antum illa fi dalalin kabir, bali nyinyi ni shida tu ndio inawapa shida. Mngepata pesa zetu za muziki msingeleta kelele, njaa inawasumbua nyinyi, mmepotea tu. Hii ni ajira. Mimi hapa nauza pombe, pombe sinywi, pombe mimi napata hela, ajira hii mimi na beti napata hela, umenielewa? Nacheza kamari napata pesa. Sio kwamba mcheza kamari, sio kwamba mkuuza pombe hana hela, ana hela kweli kweli, yuko vile kiuchumi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amevieleza vitu hivi. Kuna ithmu wa manafiu linnasi, kuna madhambi na manufaa kwa watu. Allah hawezi kusema kitu ambacho hakipo. Anayebeti anapata pesa, anabeti kwa 1,000 anapata 500,000. Anacheza kamari si kwa shilingi ngapi, anatoka na milioni 20. Na kuna kamari za watu wakubwa wenye mamilioni zipo hizo, umenielewa? Sasa wataambiwa nyinyi hamkuambiwa duniani, tuliambiwa, alafu na wale hawatuambia tuambia nyinyi tatizo ni njaa inawasumbua. Waqalu, watasema sasa watu wa motoni, lau kunna nasma'u, lau tungekuwa tunasikia tunaambiwa, au naaqilu, au tunatumia akili zetu vizuri, ma kunna fi ashabi sa'ir, kwa kweli tusingeingia motoni. Kwa hiyo kitakachoingiza watu motoni ni mambo mangapi? Ni kutosikia na kutotumia akili vizuri. Basi ndio tunaambiwa, lakini tunapuuzia akili. Badala ya kuipeleka sehemu ambayo inatakiwa, wewe unasema hapana, yule hamna lolote, wale ni shida tu. Sasa hayo ndio atakuja kusema watu wa motoni. Na mwingine anasema wewe ngoja utakuja kuona akhera. Please wait. Usubiri hayo. Hebu subiri kidogo utakuja kuona. Watu watasema lau kunna naaqilu, lau kunna nasma'u au naaqilu, lau tungelisikia tukatumia akili zetu vizuri, tusingeingia motoni. Ina maana kinachoingiza motoni watu ni kutosikia na kutotumia akili vizuri. Basi ni sawa sawa. Kwani mtu anaiba huwa hajui kwamba anaiba? Anayezini hajui? Kuna mtu anazini kipofupofu hapa kwamba mimi kusema kweli nimesikia tu nimejirusha. Unaenda mwenyewe kwa akili yako. Sawa sawa. Kwa akili yako na kusikia kwako. Siku moja nilikuwa natoka kazini.